Na karibu katika Kiona Kona Mabingwa kutokea hapa Kolila Media. Mimi ni Shabani Bushiri na nitakuwa na Santa na mimi napenda kumuitaga the ball striker, the ball master kwenye football. Yuko vizuri sana hapa. Siku ya leo tutaangazia dondoo za sajili ambazo zinatamba sana hapa nchini Tanzania, lakini vile vile tukipata wasaa tutaangazia na nje ya Tanzania. Ngoja tumkaribishe hapa Santana, the ball striker.
Bwana Shabani, kwanza shukrani kwanza. Ni asubuhi kumekucha sasa. Tuanze na zile ambazo zina hiti.
Zinachakata.
Kwanza nashukuru sana mpenzi mtazamaji, ni asubuhi njema kabisa, ni Ball Striker. Ball Striker kutokea katika Kolila Media.
Ball
Tunakuletea zile tetesi na dondoo za michezo ambazo zina trend kwa hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania.
Tanzania.
Naam Shabani, tuendelee na
Bwana Santana, the ball striker hapa zimekuwa na dondoo nyingi sana hapa nikiangalia hapa kwenye tablet yangu, lakini kubwa kuliko ni kuhusiana na dondoo ya usajili ya wana Lunyas bwana Simba Sport Club kuhusishwa na bonge la forward, nikaweza kusema striker la magoli. Mimi namuitaga hivyo bwana Jonathan Sowah. Unadhani ni moja ya pendekezo la Fadlu Davids ya kumtamani Jonathan Sowah, unadhani Sowah anaweza kwenda kuiofa Simba kwa kiasi fulani?
Kwanza bwana Shabani hapo kwanza ni tumwanze na Sowah mwenyewe kwanza kabla ya kuja kwa kocha. Ukimwangalia Jonathan Sowah ni mchezaji ambao amefanya kitu kikubwa sana. Ameingia nusu msimu na amekupa kile ambacho kinastahili kwa striker. Zile takwimu, ukizungumzia takwimu za mastreka nusu msimu, unaona kabisa Jonathan Sowah ni mchezaji ambao yuko vizuri kabisa yani. Na pendekezo labda la kocha wa Fadlu ni kwamba huenda akahitaji mchango wake kutokana na struggle ya Simba Sports Club kwenye swala la mastreka ilikuwa ni changamoto kidogo. Tulikuwa tunaona nani Mukwala, Tunamwona pia Ateba ni wachezaji fani ambao sawa wanakupa matokeo, lakini sio ile mechi to mechi kwamba ana uwezo fitness ya leo anakuonyesha labda performance ya mchezo unaofuata ni inakuwa ni kidogo.
Yeah, Ateba.
Ila tukimzungumzia Sowah ni mchezaji ambao takribani amefunga mfululizo zaidi ya mara tano mara nne. Na hicho kitu ina maana ana uwezo wa kukupa, na pale Msimbazi kwamba kama ni chaguo la Fadlu ni kwamba ni mchezaji ambao yuko vizuri na huenda akawa na matumaini.